Eugene Wamalwa has today maintained his stand on the NADCO report, saying it does not address issues affecting the common mwananchi. Addressing mourners in Tongaren constituency, Wamalwa faulted the report, claiming that the recommendations are about the creation of positions and have failed to tackle the high cost of living. Wamalwa added that should Parliament adopt the report and eventually pave way for a referendum as recommended, he would oppose it in totality.
Ule uamuzi ambao nilitoa, na siku ya jana nimetangaza nikiwa kule Nairobi, niliitwa bungeni na wakubwa wa bunge akiwemo secretary, I mean, clerk to the Senate, na nilikuwa nimeitwa ili nije kama memba wa ile kamati ya NADCO, mazungumzo iliyokuwa Bomas, niweze kupeana akaunti yangu, nipokee malipo yangu, marupurupu yangu kwa siku ambazo tulikaa kule Bomas. Lakini jana nimewaeleza ya kwamba sitapokea hizo pesa, sababu tukiwa Bomas tulikuwa na masuala mengi kama matano hivi, lakini kuna suala nyeti linaloguza kila Mkenya ukiwa hapa siku ya leo, uwe mwalimu, uwe muuguzi, uwe mkulima, hilo ni swala la gharama ya maisha. Uwe mzazi, uwe mwanafunzi, hiyo gharama imepanda sana. Sasa tukiwa Bomas tulisema tunasimamisha maandamano, wenzetu wa Kenya Kwanza tuje tuzungumuze pamoja, na hiyo ndio sababu tulisema mambo ya kupigana tuache, tuje through dialogue we resolve our issues. Lakini wenzetu wa Kenya Kwanza walikubali mambo mengine, ofisi ya Prime Cabinet Secretary, ofisi ya Leader of Opposition, ofisi za kina mama na zingine, lakini swala la gharama ya maisha walikataa. Nasi tukasema that is where we part ways.
ODM Deputy Party Leader Wycliffe Oparanya and Safina Party Leader Jimmy Wanjigi now say they will form a formidable force to keep President